Imerekebishwa. Kwenye habari zetu za muktasari ndio zido zinazofuata sasa. Wanachama wa NRM nchini Canada wamepigia upatu hali ya usalama humu nchini. Kuna ongezeko la mizozo ya ardhi humu nchini mbali na juhudi za serikali. Na shirika la mitihani la DTI limefanya warsha wa mafunzo kuinua viwango kimataifa. Hujambo, jina langu ni Edwin Nyachwara. Wanachama wa chama tawala cha NRM nchini Canada wamepigia upatu hali ya usalama humu nchini na amani kwa juhudi za serikali ya NRM na kusema kwamba hali hiyo imevutia zaidi wawekezaji kutoka mataifa mengine. Walisema haya wakati wa warsha na wanahabari kupanga mkutano au warsha ambao unakusudiwa kufanyika mwaka huu kati ya mataifa hayo mawili.
Rais Yoweri Museveni mapema wiki hii amekutana na wanachama wa NRM nchini Canada kujadili masuala muhimu, mataifa hayo mawili yakijiandaa kwa kongamano la mwaka huu tarehe 8 hadi 10 mwezi wa Julai. Wanachama wa NRM wamempongeza Rais Museveni kwa juhudi za kudumisha amani na mazingira bora nchini. Wakati huo huo, alimpongeza Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwa kuhudhuria mkutano huo.
Za President yasobodde okutuwa akadde ne tumunyonnyola vision yaffe ne ebigendererwa byaffe mu mukolo guno. Tuli basanyufu nnyo eri abantu abasobodde okuregisteringa.
Meeting yabadde nkulu nnyo, yabadde nnungi, yabadde birungi nnyo, era nga kati tuli mu ntegeka esembayo ey'okulaba nti omukolo guno ogw'e Canada ogwa NRM gugenda kuba gwa maanyi.
Kwenye hotuba yake, Rais Museveni aliwapongeza wanauganda hao kwa kuwa mfano bora na kuonyesha uzalendo, jambo ambalo rais anasema linaweza kuongezea wawekezaji zaidi. Kwa upande wake, mshauri wa rais katika masuala ya vijana, Nakiwala Kiyingi, amewashauri wanauganda haswa vijana kutumia ipasavyo fursa hii kwa manufaa ya maendeleo ya taifa zima.
Okulaba nti omukolo guno ogugendererwamu n'ekigendererwa ekyokulaba olugendo gye nvudde wa Uganda ng'ekulemberwa NRM ne pulezidenti w'eggwanga, okulaba biki ebituukiddwako mu byobufuzi, mu byenfuna ne mu byekikula ky'abantu, socially, politically and economically. Okulaga mu Canada wa we tuvudde, gye nvudde wa gavumenti eno okutuukira ddala ku mwaka guno.
Naye Haji Abe Walusimbi ambaye ni balozi wa Uganda kwa masuala ya ughaibuni amesema kwamba serikali iko tayari kuwasaidia wakati wowote.
Yaabwe okuba nti eraga kuba NRM erowooleza mu kugatta, ekkiririza mu nkulaakulana nakulaba nti buli Munnayuganda yenna oba alowooleza mu party ya bufuzi bya nkula ki oba ddiini, naye nga bwe tutuuka by'enkulaakulana tubeera bumu.
Sadamu Bale, Ivan Juko, UBC Habari, Kampala.
Asante Sadamu pale kwa habari hiyo. Kwingineko tunaarifiwa kwamba mbali na juhudi za serikali kumaliza mizozo ya ardhi, visa vinazidi kuongezeka kila uchao, huku washikadau na wahusika wakuu katika sekta hiyo wakiendelea kujikuna vichwa kutafuta suluhu ya kudumu. Haya yamebuniwa wakati wa ziara ya waziri wa elimu ya juu Mheshimiwa Muyingo katika eneo la Bunanika wilayani Luwero, ambapo wamesema kwamba wanaohusika na visa hivyo chuma chao kimotoni. Kuna ongezeko la mizozo ya ardhi humu nchini mbali na juhudi za serikali kubuni sheria za ardhi zaidi ya miaka 15 iliyopita. Sasa vidole vya lawama vikinyoshewa baadhi ya viongozi wa vijijini ambao inasemekana kwamba huenda hupanga njama na wanaohusika na unyakuzi wa ardhi. Waziri wa kitaifa wa elimu ya juu John Muyingo ametoa wito kwa wamiliki wa nyumba na wapangaji kutumia ardhi walionayo kufanya maendeleo na kujizuia na vitendo vya unyakuzi wa ardhi. Wakati huo huo, waziri amewashauri walio na tabia za kuzua mizozo ya unyakuzi wa ardhi bila stakabadhi maalum kwamba chuma chao kimotoni. Ujumbe wa waziri uliwasilishwa na Abdul Karim Waswa ambaye ni msaidizi wake wa kibinafsi kutoka eneo bunge la Bunanika wilayani Luwero.
Ebitongole by'amateeka ng'abapoliisi Muba mwagala okukakasa nti no ensonga twagikutteko, akubako eruweera akubeyo, bwe tuba nga tetulina poliisi musanvu nga bali mu kkomera. Abo twabakwatidde ku nsonga ya LC1 e Katuugo, obayita Mulungi Omu, oba yemanyi chairman we Mulungi Omu amubuuze. Landiroodi yasenze ettaka, abapoliisi be bamukuuma, ab'e Kasiiso bonna. OC w'e Kasiiso yakulembedde aniigiina, basenda emmere y'abantu.
Warsha huo ulifanyika wakati mmoja na utoaji cheki ya shilingi milioni 270 kwa shule zenye wasomi chini ya mpango wa ufadhili wa Waziri Muyingo unaolenga kusaidia watoto kutoka familia maskini. Kwa upande wao, viongozi kutoka eneo la Zirobwe wamepongeza serikali kupitia Waziri Muyingo kwa msaada wanaopokea kila mara.
Mu byonna, mu byenjigiriza, mu byonna, mu byaki, degrees ne badoctors basibuka luddawa wano. Era sebo katuligirya nzikiriza nti bamulandika mujja kuva pulezidenti afuga eggwanga lino. Ekyo kikkiriza bulungi era ng'oyagala okukyusa abantu bonna mu kitundu.
UBC Habari. Habari zingine zinasema kwamba utafiti unaendelea kufanywa kote ulimwenguni, huku Uganda ikiwa ni mojawapo ya mataifa ambayo yamejikita katika utafiti kutathmini hali ya watu baada ya COVID-19. Hapa nchini, utafiti katika chuo kikuu cha Makerere unaonyesha kwamba asilimia kubwa bado iligongwa vibaya na mjo wa COVID-19 ambao ulikwamisha uchumi kwa takribani zaidi ya miaka miwili. Hapa taarifa kwa undani.
Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Makerere umethibitisha kwamba asilimia 80 ya wakazi jijini Kampala walipata matatizo ya kisaikolojia ya dhiki wakati wa agizo la kutotoka nje.
But what we found out is that most, maybe 80% of the families were affected. You know, this is a mass, it is a mass problem. Eh? Where majority of the, it is a community problem, where the majority of the families are affected.
Akiwasilisha matukio hayo, Profesa Peter Baguma amesema kwamba matatizo ya kisaikolojia ya dhiki kwa sasa ni tatizo ambalo linastahili kushughulikiwa kwa upesi.
People experiencing psychosocial problems like stress, like people with depression, with anxiety, with worries.
Chuo Kikuu cha Makerere kilifanya utafiti na kupendekeza kwamba mbinu ya uthabiti wa familia na uingiliaji kati wa kukubaliana ni mbinu mbadala inaweza kujadili tatizo hili, na pia watu waliopata ushauri wameweza kukubaliana na dhiki kuliko familia ambazo hazikupata ushauri.
One group was cancelled. We call that one the experimental group. Another group was not cancelled. This is called the control group. So after 3 months, we looked at these groups and we measured their psychosocial problems. We measured their psychosocial problems at the beginning, before we started giving them counseling, and also after 3 months of counseling, we came back and asked them about their psychosocial problems.
Nsobya Henry, mzazi na daktari katika hospitali kuu ya Mulago, anasema kwamba ushauri ulimsaidia sana wakati alipokuwa na saikolojia ya dhiki baada ya kupata virusi vya korona.
We were still battling with the after effects of COVID-19. Even me now, I'm still battling with them. When we fell sick, we were isolated. Again, after the sickness, we are discharged, still we are isolated. Yeah, our relatives could not visit us. The neighbors could not visit us. So when we received this team, they gave us hope. They talked to us a lot.
I had nowhere to go behind me. Things were so hard. But because of the advice and counseling of these people, they counseled me. They tried to make me know that if you have lost someone, you should not lose hope. The life has to continue. They counseled me so closely, slowly by slowly. Now I've come to know that however much I'm going to cry or torture myself, I'm not going to see them again.
Profesa Baguma ameomba Wizara ya Afya kuingilia kati na kutumia mbinu hii ya ushauri ili kusaidia watu kujadiliana na saikolojia ya dhiki wakati wa majanga.
To look at policy of how do we help families that are in need of psychological help. It needs to come out and then give support. It should be written in their papers that, for example, this type of counseling has been proved to be useful, and then it should be expanded.
Sadamu Bale, UBC Habari, Kampala.
Shirika la mitihani la DTI limefanya washa wa mafunzo kwa wanaohusika na mitihani hiyo kuinua viwango vyao kutoka viwango vya kawaida na kuwa katika viwango vya kimataifa. Shirika hilo limefanya mafunzo hayo ili kuelimisha washikadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya viwango mbalimbali vya mitihani kufikia kidato cha kimataifa.
And advise the Directorate and Assessment.
That there are companies in Uganda that will only employ people with international qualification. The oil and gas industry is one of such sectors that now demands international qualifications. You can all agree with me that the transformation of standards from local level UVQ to international level IVQ is an important life milestone in our efforts to popularize TVET. And is high. Just last week we were somewhere in Ntinda. Every other day there is something going on in DIT. So really the volume of work is high and you need even more international level assessors. Please continue and build an adequate pool of assessors for all levels.
Oil and gas sector. Now, our assessors, in order to assess internationally, you should have internationally qualified assessors. So what we have been doing, that is the training which we have started, and we have started the journey for internationalization of our DIT qualification.
Ni mafunzo ya shirika la DIT la wataini kujifundisha kufika katika vidato vya kimataifa. Unaendelea kupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Na sasa tunapata matangazo, kisha turudi na habari zingine.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite shows.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communication sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Karibu tuendelee kukufahamisha. Kuna vioja mahakamani au vioja vya ulimwengu, wakati ambapo hapo jana tumeshuhudia ajali ya barabara. Badala ya watu kuhuzunika, walikuwa wanashangaa gari moja lilipozidiwa uzito na kulemewa kukwea kamlima katika eneo la Mawanda karibu na eneo la Kamwokya hapa nchini Kampala. Gari hilo lilikuwa limebeba mabati na uzito ukauzidia kwenye kakilima kadogo na likazidi kurudi nyuma, huku dereva na kondakta wake wakiponea chupuchupu.
I've never seen a truck, such kind of incident to happen. This is my first time to see a truck happen like this. I'm really also surprised to see the car just seated, not even just falling, but I'm also wondering. This is something so serious and really it is unique. That's the thing which I've also seen today. Just I think because of overloading, that's why that truck came like that.
Tubadde tuva mu mabaati eyo kukima mabaati, bwe tutuuse wano ku kikubo ne wabeerawo kajjaamu kabadde katono, bwe kabadde akatono kati ne tuyimiriramu, ate nga motoka driver alina ogistartinga bupya. Kati olugistartinze bweti, motoka neyambuka emirundi ebiri, nesooka neebuuka olusoose neyambukira ddala negenda waggulu, era okuvaayo tubuusebuuse nga tosobola na kuvaamu.
Kirabika ono abadde atisse bingi, kyova olaba ez'emabega. Naye abantu ngabo baleke okutikanya nga ate batambule ku busozi.
Unaendelea kutupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 mtazamaji, kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Ni hayo tu kwa leo, lakini kabla nikuje jamvi langu na kuletea tena muktasari. Wanachama wa NRM nchini Canada wapigia upatu hali ya usalama humu nchini. Kuna ongezeko la mizozo ya ardhi humu nchini mbali na juhudi za serikali. Na shirika la mitihani la DIT limefanya warsha wa kufunza wakufunzi wake kuinua viwango vyao kimataifa. Na kuhimiza endelea kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika la UBC, tukija moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Hadi hapo kesho.